Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Hii ni ripoti ya Ayo TV na millardayo.com. Ripoti hii inatokea kwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Ummy Mwalimu, ambapo amesema walimu wanaotaka kuhama kutoka mjini kwenda vijijini ni ruksa, lakini wanaohamishwa kutoka vijijini kwenda mjini, Tume ya Utumishi wa Walimu nchini ihakikishe kabla ya kuhamisha walimu hao wawe na walimu mbadala. Kauli ya Waziri Ummy imekuja wakati akifungua mkutano wa Baraza la Wafanyakazi tawi la Tume ya Utumishi wa Walimu jijini Dodoma. Waziri Ummy amesema uhamisho ni haki ya mtumishi. Changamoto kubwa ni kwamba walimu wengi wanataka kuhama kutoka vijijini kwenda halmashauri za mjini. Hii ni sehemu ya video fupi ya Waziri Ummy akizungumza wakati wa ufunguzi wa mkutano huo. Jina langu ni Malongo Mbeho na hii ni Ayo TV.
Kwa kama kuna mtu leo anataka kutoka Dodoma jiji anaenda Chemba, mruhusuni aende. Anataka kutoka Dodoma jiji aende wapi? Halmashauri ambazo zina Dodoma, sijui takwimu kama mnazo. Takwimu zenu ziko wapi? Naomba ni yani hamwezi kufanya maamuzi sahihi bila kuwa na takwimu. Niwaombe sana, mimi nahimiza sana suala la takwimu. Lazima ujue, maana nyie wajibu wenu si ndio Tume ya Utumishi wa Walimu, wajibu wa sheria si ndio kufanya msawazo wa walimu? Kwa lazima mjue. Sawa? Yaani mimi narudia tena kwa sababu kuna vyombo vya habari. Juzi nilisema kwamba ni marufuku kuhamisha walimu wa halmashauri na shule za vijijini na pembezoni kabla ya kupeleka. Sasa leo naongezea, marufuku yangu inabaki pale pale. Lakini sio marufuku kama mwalimu anataka kutoka mjini aende kijijini, huyo hata zisipite siku 7, apelekwe tu. Kwa sababu hilo ndio tunalitaka. Kama kuna mtu anataka kwenda Nsimbo, nimefika Ugala kule. Mtu wa Katavi yuko wapi? Umeshafika Ugala? Kilomita 80 au zaidi ya 80. Nimekuta kule mna kazi kubwa, ndio maana nasema hii Tume ya Utumishi wa Walimu tuna kazi kubwa ya kushirikiana pamoja na wizara. Unakuta Ugala tuna nyumba moja kuna walimu 6. Unajua mambo mengine tusione aibu, lazima tuseme ni kweli na lazima tuyatafutie mwarobaini. Tunawekaje vizuri mazingira ya walimu wetu hususan wa vijijini? Mimi baada ya kufika kule unakuta nyumba moja 2 in 1 walimu 6. Ndio tumepeleka mwalimu wa kike mmoja ana mtoto mwaka mmoja na miezi 2. Mnafanyaje? Inabidi wale walimu wengine 5 wampishe kwa sababu yule ni mwanamke, yeye abaki pale. Kwa hiyo sasa tunapozungumzia, najua leo kikao hichi cha baraza ni kuzungumza maslahi yetu, lakini pia na kazi, kwa sababu tunajadili taarifa ya utekelezaji wa kazi. Kwa hiyo ni jukumu letu pia, ili sisi kazi zetu ziwe vizuri, ili walimu wetu wapende kazi zao, kuwa na nidhamu na ari ya kufanya kazi zao, lazima pia tuwaekee mazingira mazuri. Kwa hiyo kwenye hili katibu, mimi niseme napongeza kwamba at least katika miaka 4 toka tume imeanzishwa kuna kazi imefanyika, lakini tunahitaji kufanya vizuri zaidi. Tunahitaji kuongeza kasi. Na ili tuongeze kasi lazima tufanye ziara za ufuatiliaji na kuelimisha walimu. Ziara za ufuatiliaji, nafahamu kuna changamoto ya usafiri. Tumegawa pikipiki juzi kwa makatibu wasaidizi, ingawa wanaitwa makaimu, they are makatibu wasaidizi. Tusiumize kichwa. Yeah, I think they are okay. Haya, makaimu makatibu wasaidizi. Maana sheria hawajakuwa confirmed. Sasa tumegawa pikipiki, lakini naomba tuwe ukweli. Pikipiki nimesema ndio mchukue yule wa Uvinza yuko pale, ataenda kilomita 300 na pikipiki. Au mchukue wa Ugala kilomita 80 na pikipiki. Kwa mimi nashukuru sisi water down hizi initiative ni jambo zuri, lakini let us be very aggressive. Tuandae mkakati sisi tuwatafutie magari makatibu wetu wasaidizi wa wilaya. Kwa sababu ili waweze sasa kwenda kwenye kuongea na walimu na kwenda kufanya ziara za mara kwa mara na kuelimisha. Umeshasikia kuna mwalimu labda mlevi. Sasa utabaki tu taarifa pale, lakini kuna mazingira utabidi labda ukakae hata siku 2 ukaangalie huyu mwalimu ni kweli ni mlevi, kwa sababu uzuri ni rahisi sana kuwafuatilia. Lakini jambo jingine hili la kuelimisha walimu, hili nataka kulisisitiza.
Unajua kuna wengine wanaweza wakafanya makosa hayo kwa sababu ya uelewa. Mwalimu mwingine anaweza akaona siku 5 kutoroka sio nyingi, kumbe ukitoroka siku 5 ni kosa la kufukuzisha kazi. Sasa pia tutoe elimu, lakini pia tuweke mfumo mzuri wa kuomba ruhusa. Kuna mwingine labda anaweza kawa sitetei, mama yake anaumwa, ameomba ruhusa, hawezi kuipata. Unafanyaje? Unaona siku 5 unatoroka labda Ijumaa mchana. Sisemi kwamba ndio walimu watoroke, lakini nataka tujaribu tuweke, si ndio kazi yetu baraza? Tuangalie tu mazingira. Katoroka Ijumaa ukiamini kwamba Jumapili utarudi, umekwama. Au sasa how do I come back to mwajiri wangu kumwambia kwamba sikuwa nimedhamiria kutoroka, au ni taarifa pia. Kwa mimi ninachotaka mweke mifumo mizuri, lakini pia nipongeze tume kwa kutowafumbia macho walimu wasiozingatia maadili ya kazi yao kama alivyosema katibu. Katika kipindi cha miaka 4 walimu 10,479 wamechukuliwa hatua za kinidhamu kwa makosa mbalimbali, na kosa la utoro ndio linaongoza walimu 6,891.